Alhamisi ya tarehe 9, mtazamaji, hujambo na karibu kwa habari zetu za leo awamu hii ya saa 3, ikiwa ni mwezi wa 9 mwaka 2021. Jina langu ni Elizabeth Mwema. Naanza na taarifa kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka Mlima Kenya akiwemo mbunge wa Kieni Kanini Kega wanasema umoja wa siasa eneo hilo ni safari ambayo haina pingamizi. Kulingana nao, watahakikisha kuwa wameungana ili sauti ya eneo hilo isikike kama moja isipokuwa na mgawanyiko.
2022, just like everybody else who is planning in terms of succession in 2022, we also need to plan ourselves and make sure that we move together as a team. And I'm very, very happy because despite our divergent views, despite our political affiliations, despite our different political formations, we have decided to come together to first of all look at our issues first.
This talking that we are going to sit down with so and so, we are going to sit down with so and so, it has no guarantee. The guarantee you have is when you are united together, because you can be able to push your agenda before the election and even after the election, as long as you remain united. And the greatest threat facing us now is the disunity that we are witnessing. We must come together, our people, and let people come together, not for their personal ambitions, but for the good of the community.
Na nikielekea katika kaunti ya Samburu ni kuwa wasichana 400 wanaosomea katika shule ya sekondari kaunti hiyo ya Samburu wamepata msaada wa sodo kufuatia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti hiyo pamoja na shirika la Amref kupitia mradi wa IY Act. Mratibu wa usawa wa jinsia katika mradi huo Lilian Wambui amesema kuwa ukosefu wa sodo ni mojawapo ya changamoto ambazo huathiri masomo ya baadhi ya wasichana wakati wa hedhi. Serikali ikitakiwa kusambaza sodo kwa mashule ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wasiojiweza kununua sodo wanasalia shuleni.
Maybe if possible, our partners, you can extend much more to other sub-counties. Baragoi needs you, and Wamba too, that's Samburu East and Samburu North. Once we do this, we do the mop-up as partners, as a ministry, as under county government.
The beneficiaries will be about 400, and I'm also certain that they'll also be able to give more of these kits in the near future.
We know our girls, especially our girl child, they face a lot of discrimination as from birth. We know the challenges which our girls are facing. And it's now the time that our youth should stand up for our girl child.
We do hope that in the coming months, in the coming years, we continue with this exercise as we support young girls in the county. And we are thankful that we have a very committed leadership in this county to advance gender equality and also to promote the girl child.
Na katika kaunti ya Bungoma ni kuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati ametoa ombi kwa Wizara ya Elimu kufuatilia wanafunzi wanaopokea ufadhili haswa kwenye shule za upili. Wangamati aliyefanya ziara yake katika shule ya upili ya Maranda katika kaunti ya Siaya amesema kuwa ni sharti wanafunzi wanaonufaika na ufadhili wa masomo wapewe mwongozo. Wanafunzi 21 wa shule hiyo walipata ufadhili kutoka kwa kaunti hiyo ya Bungoma. Haya yanajiri tu baada ya wanafunzi wanaopewa ufadhili kukumbwa na matatizo shuleni.
I have decided as the governor of Bungoma County about visiting all the students that come from Bungoma County that are on Wangamati scholarship, because I believe just paying school fees alone is not good enough. Following up to see how the students are doing is important so that we can encourage them to pursue their academic excellence in school, but more importantly to ensure that they know that Wangamati, the parent, is there to encourage them.
Nikisalia tu katika kaunti hiyo ya Bungoma ni kwa wakulima zaidi ya 1000 kutoka wadi 13 katika kaunti hiyo wamepewa mbegu za maharagwe za kupanda msimu huu wa mvua. Akizungumza wakati wa kuwasilisha mbegu hizo, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti hiyo Matthews Makanda amesema kuwa msaada huo umefanikishwa na shirika la APIN Kuwasaidia wakulima wasiojiweza kufuatia athari za COVID-19.
And also
And I want this to be like a competition, that we look at the end results, that which ward has performed better, so that in the next project again, the best ward is given the lion's share.
High iron beans. And I'm interested in it because we as a politicians, I want numbers. Because you can't tell I might be the governor in 2030s. So by 2030s, I need numbers. And numbers is what was the ama namna gani? And I meant to understand kukula hii maharagwe tutakuwa na raha kwa nyumba ama?
So it's part of the strategies and interventions by our development partners to support our farmers in Bungoma to be more food secure, to be more food resilient, but more importantly, to ensure that we have nutritious food available to our communities. So that's the most important thing that you need to know.
Na serikali ikiongozwa na waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ametoa agizo kwa waratibu wa mikoa na makamishna wa kaunti kuwapiga kalamu machifu ambao wanazembea katika vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati.
It is time that you stop procrastinating about actions on your staff on this subject. Because CS, I have not had an RC in the last 1 year interdict an assistant chief because in their sub-location there is illicit brew. In their sub-location there are people who are manufacturing substandard alcohol, because those people at the lower administrative units sometimes are part of the problem. And I
How can you enforce the law? How can you enforce this when you yourself are supposed to be in a rehab? And this is what I would like to say. On this particular one, I know it's going to cause an uproar, but I am prepared to walk this way because it's the right thing to do for the country. Let's take a position, and you guys will assist us. I want us to remove from the system all these drunken chiefs and assistant chiefs and DCCs and SCCs. I really do not mind, even if we remove 500 or 600 of them and employ new chiefs and assistant chiefs.
Na idara ya utabiri wa hali ya hewa kaunti ya Narok imetoa tahadhari dhidi ya upungufu wa mvua za vuli kaunti za magharibi na mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa kaunti ya Narok, Peter Runano, ni kuwa mikakati muhimu inapaswa kuwekwa kuwa na washikadau kukabili hali ambayo itashuhudiwa hadi mwezi wa Disemba, akiongeza kuwa nyanda za juu kama Mau, Oleruto na Irege zitasalia na mvua.
Kipo tuseme mvua iko kidogo, isn't it? Kwa Narok, si ndio? Lakini kuna sehemu zingine hakuna. Umeona? Sasa vile ninawaambia ni hata hapa kuna sehemu ziko very dry. Na unaona sasa kutoka area hii yote mpaka Narok town kuteremka hakuna, si ndio? Wanyama wameanza kudhoofika. Kuna watu agriculture experts na watu na wako kwa county, si ndio? Sasa hii taarifa ni wafikie, hakuna maji, si ndio? Mpaka mwezi wa Disemba waweke mikakati, na kama wajaweka ianze.
Na wakazi wasiopungua 17,000 katika wadi za Maho na Chala katika kaunti ya Taita Taveta watanufaika na mradi wa maji Dimodi. Ni kwamba mradi huo wa shilingi milioni 61 uliofadhiliwa na shirika la Msalaba Mwekundu kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo unatarajiwa kusambaza maji kwa nyumba zaidi ya 2500.
Waziri wetu wa masuala ya maji, tujiandae.
Wananchi wa hapa reti yao ya kulipa maji iwe chini. Kama sehemu zingine watu wanalipa shilingi 50 cubic meters, mi nataka kuona shilingi 30 au 25 hapa kwa cubic meter, mpaka wananchi hawa waweze kusimama sawa sawa, wakaweze kutumia maji sio kwa kunywa peke yake, hata kwa kulima. Ndio natoa amri ya pili kwamba mita zitolewe, wananchi wenye wako tayari wafungiwe maji yao mara moja. Mambo ya hiyo 5,000 Bili yako ikija shilingi 100, ongeza shilingi 50 wewe ukilipa hiyo deni polepole.
Leo hii na kupitia mradi huu tuko na uhakika sahi wakazi wa kuanzia Majengo mpaka Kidong tunakunywa maji safi.
We will be continuing working in Taita Taveta County, especially in the Taita part, where we focus on a second phase of a project is focusing on integrated livelihood.
Kwingineko ni kuwa naibu gavana wa Wajir Hashim Musa Yusuf, ambaye ni naibu gavana wa tatu wa kaunti hiyo, ameapishwa kwa hatamu za uongozi rasmi. Hashim ambaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Hamid Liban kabla ya kuteuliwa kwake, ameahidi kuwahudumia wananchi na kuweka kipaumbele masuala ya afya na maji wakati huu wa msimu ukame.
As I stand before you today, I would like to affirm that I will work closely with His Excellency the Governor and work tirelessly round the clock to make sure that the expectations of Wajir County people are not only met but are exceeded.
Kwa taarifa hiyo mtazamaji, basi niruhusu tu mia angalau nipate hata pumziko fupi hapa studioni. Usiende mbali na urejea na taarifa zingine.
Wanasema rumba ni mziki wa roho. Ukitaka kusikiza na kupata raha, sikiza mziki wa rumba.
Au commencement, la terre était informe et vide.
Ndio manake tunakuletea mziki wa rumba motomoto ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Join me every Saturday from 10 p.m. tukitamba ndani ya Rumba Reloaded na mimi Byron Cornell.
Jessica MK. C'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. SG Weya. C'est ça, c'est ça.
I was born into family, but they betrayed me.
Guilty beyond reasonable doubt of the crime of murder.
And now, the city is haunted.
Who's there? You think you can play games with me? Show yourself!
Yes, I may be dead.
The Bride Killer. Every Saturday and Sunday from 3 p.m. only on HLC TV.
First, when there's nothing But a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind.
People say it's our perfect match. Others will call it couple goals. But for us, we'll say our love story.
In the world made of steel, made of stone. What a
Love is a beautiful thing, just as it's a memory. We bring you a show to help you reveal out its memory, and at the same time, bringing out the beauty of life and love. Join me, Elizabeth Mwema, as we help you walk down the lane of life and love.
Special kind of woman. Oh yeah. Imama ya ya. Yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya. Baby mo, she's a virtuous woman.
This is our love story.
Você só quer fugir e respirar ar puro. Jesus Cristo, só quem te liberta disso é Jesus Cristo. Cura e restaura o coração ferido. Nunca te abandona, sempre está contigo.
Karibu tena. Muungano wa Waislamu kutoka ukanda wa Nyanza sasa unaitaka tume ya kuajiri majaji nchini GAS kusitisha uteuzi wa makadhi na kuchapisha orodha yaliyochaguliwa. Akizungumza mjini Kisumu, mwenyekiti wa muungano huo Sheikh Ismail amesema kuwa mchakato huo haukuwa na uwazi na kutaka orodha ya waliochaguliwa kuchapishwa pamoja na stakabadhi muhimu ili kuhakikisha kuwa kuna usawa. Akilalamikia kuondolewa kwa wahusika sita kutoka ukanda wa Nyanza, akilalamikia kuwa sita hao walikuwa wamehitimu ipasavyo.
Wanakuja ama
Wengine bado.
Ikiwa mambo kama haya ambayo haina uwazi, ikiwa itafanywa na idara ya mahakama, itatoa imani ya wananchi wa Kenya katika idara ambazo ni ya mahakama, na hii si picha nzuri kwa idara ya mahakama. Kwa hiyo niko na barua kama mwenyekiti wa Kisumu Muslim Association nimeandikia idara husika. Tunachoomba haki iweze kufanywa, watu wote wapewe nafasi, tizamwe qualification ya yule mtu ambaye ameomba lile nyadhifa ambayo imeweza kutangazwa na serikali ya Kenya.
Na ni afueni kwa wakulima wa pamba kutoka kaunti nne eneo la Magharibi na Nyanza baada ya kupokea ufadhili wa mbegu ya mimea huo kupita kwa mradi wa West Cotton chini ya ufadhili wa Muungano wa Mataifa ya Bara Ulaya. Hii ni kufuatia malalamishi ya baadhi ya wakulima wa mmea huo katika kaunti ya Busia kuisuta serikali ya kaunti ile ya kitaifa na washikadau katika kilimo hicho kwa kukosa kuwapa mbegu ya mimea huo katika msimu huu, huku wengi wakionyesha dalili za kukigura kilimo hicho. Mwanahabari wetu Byron Cornell anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Na sasa wakulima hao wameelezea kufurahia baada ya kupokea ufadhili wa mbegu ya pamba ya zamani ili kujikwamua kutokana na masaibu hayo ya kuendeleza kilimo hicho.
Mwaka huu tulijaribu sana kupata hybrid seed lakini hatukuweza. Hapo nikapigia director wa RVP waletee sisi mbegu. Ndio mbegu saa hii tumepata wakati huu. Tunashukuru sana kwa sababu hatukutaka wakulima wetu wakae hivyo bila kupanda pamba. Na hii itatusaidia sisi sana, saidia wakulima wetu Kupata pesa ya kusomesha watoto.
Akizungumza katika eneo la Jairos Teso Kaskazini wakati wa kupeana mbegu hiyo, mshirikishi wa kampuni ya Salawa David Amboko amesema kuwa wamechukua hatua hiyo ili kuwezesha wakulima ambao wamekwama katika kaunti za Siaya, Homa Bay, Busia na Kisumu kupanda mimea huo katika msimu huu.
Na RVP ina run project ambayo inaitwa West Cotton Project. West Cotton Project ina cover counties 4. Hiyo ni Homa Bay, Siaya, Kisumu, Busia. Kama RVP tuliweza kuingilia pia baada ya wakulima kulalamika kwamba wamekosa mbegu, wengine wamekuwa na upungufu labda wa kihela, lakini tukaingilia kama RVP na tumeweza kuwapatia mbegu. Tumeweza kufanya extension services kwa wakulima. Tunafanya demonstration plots across the counties na tunafundisha wakulima jinsi ya kufanya kilimo bora cha pamba ili kwamba waweze kujua hali ya kufanya pamba katika ikue kilimo biashara, ili kwamba waweze kupata manufaa katika mashamba yao na waweze kujisimamia.
Hatua hiyo imepongezwa na serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa afisa wa kilimo katika eneo bunge la Teso Kaskazini Amos Anieko, ambaye amesema kuwa watashirikiana na wafadhili hao ili kuboresha kilimo cha pamba mbali na kuweka mikakati ya kuanzisha viwanda vya kuweka dhamana.
Tukuwe na surplus because saizi unapata bei ya pamba saizi tumesikia ni 50 na tunataka hata so baada ya mwaka so tusikie bei ya pamba imepanda, kwa sababu so Busia County ndio tukue sisi ndio tuna produce pamba tukisupply, or pia tunataka pia itafika mahali ambapo hii pamba tunaitengenezea hapa Busia County. So tuko na hizo mikakati, so kama department ya cooperative kuona kwamba so kila kitu tunafanya hapa na hata wakulima pia wanafaidika zaidi, so through the value addition process ya pamba.
So far tumefikisha wakulima 6,000, lakini target yetu kwamba ni tupate kufika wakulima 9,000 wenye wanaweza kuwa wanapanda pamba na inawasaidia, na ni pamba kweli wanapanda pamba ya kuuza. Kwa hivyo bado tuko na maono makubwa kama RVP na bado tuko na milango yetu iko wazi kwa ajili ya kusaidia wakulima waweze kujisaidia katika maisha yao. Tumeweza kuleta mbegu kila kaunti, mbegu ziko. Kwa hivyo ni waweze tu kuongea na officials wa cooperatives, watawajulisha mahali mbegu ziko na waweze kuchukua mbegu na wakapate kupanda. Wakishavuna asikuwe na wasiwasi atauza wapi. Arudi pale mahali alichukua mbegu, aambie pamba yangu iko tayari. Na
Aidha, Amboko amefichua kuwa licha ya kuwa na malengo ya kusajili jumla ya wakulima 9,000 wa mimea huo eneo la Magharibi na Nyanza, kufikia sasa wamewasajili jumla ya wakulima 6,000, huku akiwarai wakulima kujitokeza kwa wingi na kuchukua mbegu hiyo. Nikiripotia runinga ya HLC, jina langu ni Byron Cornell.
Naam, shukran sana Byron Cornell kwa taarifa hiyo. Nikisonga mbele ni kuwa polisi wanaosaka majambazi waliomuua mfugaji na kujeruhi watu wengine watano katika kijiji cha Eredida huko Meriti, kaunti ya Isiolo. Wavamizi hao waliiba mbuzi ya idadi isiyojulikana usiku wa Jumanne, wajeruhi samahani wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Isiolo. Naibu kamishna wa kaunti ya Isiolo Olo Andrew Mutua amehakikishia wakazi kuwa serikali inawafuatilia wahalifu hao na kurejesha mbuzi walioibwa.
Tunashangaa ati tunaambiwa kwamba ile bunduki yenu imeingia siasa. Hii bunduki na siasa inaletana wapi?
Juzi watu watano wamejeruhiwa, wameletwa hapa hospitali. Mtu mmoja alikufa, tumemzika. Leo asubuhi kuna mtu ambaye tumemzika. Hii jambo imetukera sana. Serikali ichukue hatua thabiti ya kuleta usalama katika hii eneo.
Serikali achukue jukumu ya kutulinda pamoja na mali yetu. Serikali yako na security ya kutosha hapo mahali ambaye hii kisa inafanyika, ingine hata gari haingii, lakini serikali yako na uwezo ya kutumia ndege.
Sisi leo tuko na uchungu, uchungu ile mbaya, uchungu ile mbaya. Serikali ile zamani inabeba maiti, amerudi kwa ukuta kwa ofisi yao. Gari ya raia ndio kila wakati anatoka hapa anaenda kuchukua maiti ya mtu. Serikali wale ile ingekuwa kubeba haki ya binadamu, amekataa kabisa.
Sisi ni watu wa Isiolo na sisi ni watu wa serikali, na hatuwezi furahia kama raia amepoteza maisha yake. Hii ni nchi huru ambao hiyo jambo hatupaswi kuona ikitokea. So ile hasira mko nayo pia tunaielewa, because wale wahalifu hawakukosei wewe peke yako, wanatukosea sisi, wanakosea serikali, wanakosea viongozi. So tutaketi chini tuone kama kuna mahali ambao kuna upungufu kidogo, ni mahali gani, na tutaweza kutatua namna gani.
Baadhi ya viongozi wa Taita Taveta wameendelea kupigia upata ujenzi wa kiwanda cha EPZ eneo la Ndii huko Voi kuhakikisha kuwa wenyeji wananufaika na kiwanda hicho. Hii licha tetesi zinazoendelea kuhusiana na ujenzi wa kiwanda hicho ambazo zimekuwa na mzozo wa ardhi wa ekari 600. Mbunge wa Voi amesema kuwa serikali kuu ina mpango wa ujenzi wa viwanda na ikiwa ni njia moja ya kubuni nafasi za ajira nchini.
Tukishikana vizuri, tunaomba huu mradi uendelee haraka, vijana wetu wapate kazi na maisha angulia yabadilike. Tusiseme kuna siasa si mbaya, lakini siasa ile mbaya ni ile ya kukataa nini? Maendeleo.
Sasa nitaomba ndugu zetu wa EPZ watukumbuke na jambo la kuequip zile vocational training zetu hapa, ili ziwe na vifaa vile ambavyo mnahitaji kwa zile kazi, muweze pia kutusaidia. Kama ni hizo cherehani tuletewe, ili wale watoto wetu wapate ule ujuzi na wale ndugu zetu wapate ule ujuzi, wawe absorbed katika hizo industries.
Msimamo wetu hapa kama wananchi, kiwanda hicho twakitaka hata kesho.
Yaani hiyo vaccine kiwanda kimoja, sisi tunatengeneza tu, tunapeana, tutaweka infrastructure, tutaweka maji, tunaweka barabara, tunaleta stima na tunaweka ua na pia offices za maybe customs. Na ulisikia mambo na of course police station lazima iwe kwa sababu ya security na mambo mengine. Lakini wale investors tutaanza sisi, tutafanya marketing, tuambie kuna industrial park Voi, kujeni mwekeze.
Nikisalia tu katika hafla ama taarifa za Laikipia, mtazamaji, ni kuwa viongozi wa jamii ya Masai akiwemo mbunge wa Kajiado ya Kati Memuse Kanchory anasema kuwa shida kubwa ya Laikipia ni mizozo ya malisho, ingawa wahalifu hutumia tatizo hilo kuwavamia wakazi. Kulingana naye ni kuwa serikali inapaswa kutafuta suluhu la kudumu kuhusu matatizo ya ukame ili kuzima migogoro kama hiyo.
Hii maneno ya Laikipia, serikali haijaelewa shida ya Laikipia ni nini. Shida ya Laikipia sasa hivi ni wafugaji kutafuta malisho kwa mifugo yao, lakini serikali imeingilia swala hilo na kutumia nguvu. Ukitumia nguvu, yule ambaye unatumia nguvu kwake pia atajaribu na yeye kujitetea. Hiyo ndio kitu tunaona, lakini tunajua pia ya kwamba kuna majangili ambao wamechukua fursa hii kupigana vita yao. Lakini ningependa serikali ifikirie ya kwamba swala la ukame, swala la watu kupigania natural resources, hii ni swala itakayoendelea tunapoenda mbele. Climate change ni kitu iko hapa na sisi, mabadiliko ya mazingira, na hatuwezi kupigana na hiyo kutumia bunduki.
Serikali ifanye uchunguzi ya kutosha, kwa sababu tukiona hiyo jambo ambayo imefanyika huko Laikipia ni kwamba kama mifugo zinaingia kwa mashamba ya watu, hiyo ni kumaanisha hawa watu wako na shida. Serikali ingefanya uchunguzi kamili ya kutaka kujua ni nini hasa shida, kiini ya hiyo shida, na kiini ni mambo ya kukosa nyasi, kukosa maji. Serikali wakae chini na wafugaji wajue hii shida iko wapi, ili tuendelee na amani.
Na kwa taarifa za biashara, mtazamaji, ni kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo amefanya mkutano na baadhi ya viongozi na wafanyabiashara eneo la Railways jijini Nairobi. Changamoto kuu iliyowasilishwa na wafanyabiashara ni kuwa ni bei ya kusafirisha bidhaa kutoka Mombasa. Pia suala la vikwazo vya kibiashara vilitatiza biashara zao zikijadiliwa.
There's need to help SMEs build a closely knit web of cooperation among themselves, build own networks, and share resources so that they can maximize on the benefits of cooperation. The government must see itself as being responsible for the protection of small businesses. We need clear legislation that provide clarity on level and nature of government support and protection of SMEs.
Basi mtazamaji, kila kitu kina mwanzo na mwisho, na kila siku unaambiwa kuwa unapotenda mema utauona uwema. Kufikia hapo basi, mimi sina la ziada ila tukufika mwisho wa habari zetu siku hii ya leo, awamu hii ya saa 3. Shukrani za dhati ni kwako mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama habari zetu tulipoanza hadi tumefika tamati. Basi zidi pia kutazama vipindi vingine katika runinga hii ya HLC, na bila kumsahau mwelekezi ambaye tena amekuwa mpiga picha Daudi Feli. Mimi naitwa Elizabeth Mwema, tukutane hapo kesho anaporidhia Maulana, na kutakia tu usiku mwema.